Utabiri wa nyota yako leo Jumapili tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya Punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo tarehe 2 Machi 2025, Punda utapata nguvu kubwa ya kimazingira. Leo utajikuta katikati ya umakini wa wengine, kwani sifa zako za uongozi wa kiasili zinavutia watu karibu nawe. Katika kazi siku hii ya leo, ni wakati mzuri wa kukubali changamoto mpya au kusukuma mbele miradi iliyosalia. Hatua yako ya mbele haitapita bila kuonekana. Hata hivyo, kuwa mwangalifu na maneno yako. Kuzungumza bila kufikiria kunaweza kusababisha kutokuelewana. Katika mahusiano siku hii ya leo, nguvu za mbinguni leo zinakuhimiza kusikiliza zaidi na kusema kidogo. Kumbuka, huruma kidogo itafanya kazi kubwa. Kwa upande wa kifedha siku hii ya leo, kuwa makini na matumizi yako. Leo sio siku nzuri kwa uwekezaji mkubwa. Afya yako ya kimwili imeimarika, hivyo leo ni siku nzuri ya kuanza mpango mpya wa mazoezi. Kwa kudumisha uwiano kati ya roho yako ya ujasiri na uvumilivu, unaweza kutumia fursa za leo kwa ufanisi mkubwa. Kumbuka, uvumilivu na subira ni muhimu, kwani siku ya leo inatoa mwanzo mzuri, lakini inahitaji usimamizi na umakini. Ruhusu shauku ikuongoze, lakini kuwa mwangalifu kuhusu mahitaji ya wengine. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 3, mafusho ni sedal, manukato ni jinja. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo tarehe 2 Machi 2025, ulimwengu unakualika kutafakari na kupumzika. Leo unaweza kujihisi unahitaji kupunguza kasi na kuzingatia kujitunza mwenyewe. Tumia muda huu ili kujiponya kisaikolojia na kihemko. Katika kazi siku hii ya leo, ni bora kukabiliana na majukumu kwa mpangilio na si kwa haraka. Mawasiliano yana jukumu muhimu leo. Kuwa wazi na kifupi, hasa katika mawasiliano ya kimaandishi. Katika mahusiano ya kibinafsi siku hii ya leo, muunganiko wa mbinguni unashauri njia za malezi. Vitendo vidogo vya huruma kwa wapendwa wako vinaweza kuimarisha uhusiano kwa kiwango kikubwa. Upande wa kifedha siku hii ya leo, leo ni siku nzuri kwa kupitia bajeti na kupanga matumizi ya baadaye badala ya kufanya ununuzi wa papo kwa hapo. Kwa upande wa afya siku hii ya leo, fikiria shughuli zinazokusaidia kupumzika kama vile yoga au kutafakari. Amini hisia zako unapoamua, lakini jitahidi kuepuka ukaidi. Kubali kasi ya polepole ya leo ili kupata mwanga na mtazamo kuhusu ukuaji wa kibinafsi na malengo yako. Tumia nguvu ya kujiimarisha kutengeneza njia kwa mafanikio ya baadaye. Rangi ya bahati ni kijani, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni lavenda, manukato ni rose. Tukiangazia nyota ya Mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo tarehe 2 Machi 2025 inajitokeza kuwa siku yenye nguvu nyingi, imejaa fursa za kutekeleza mawazo yako ya ubunifu. Uwezo wako wa mawasiliano uko katika kiwango cha juu na kukuwezesha kuwasilisha mawazo yako kwa ufanisi na kuhamasisha wengine kujiunga na mipango yako. Leo ni siku bora ya kufanya mikutano ya ubunifu au kuzindua miradi mipya. Mtandao wa kijamii utaleta uhusiano wa faida, hivyo usijizuie kuwasiliana na wengine. Katika masuala ya kibinafsi siku hii ya leo, hakikisha kuwa mkweli na wazi ili kuepuka kutokuelewana. Kikao cha kijamii kinaweza kutoa fursa zisizotarajiwa, hivyo kuwa na akili ya wazi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, leo ni siku nzuri kwa kupanga kwa umakini, lakini epuka uwekezaji hatarishi. Afya yako inahitaji kuzingatiwa. Tumia ziada ya nishati yako katika shughuli za kimwili au masuala ya kiakili yanayohusiana na maarifa. Jihadhari na kuchoshwa. Kufanya mapumziko mara kwa mara kutakusaidia kudumisha mwelekeo wako. Kubali mtindo wa mazungumzo na uchunguzi wa leo na kukumbuka kuwa kubadilika ni nguvu yako. Kwa uwiano sahihi, Leo unaweza kuwa mwanzo wa miradi na uzoefu mpya wenye ahadi kubwa. Rangi ya bahati ni blue, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni jasmine, manukato ni lavenda. Tukiangazia nyota ya Kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo tarehe 2 Machi 2025 inakualika kuchunguza maisha yako ya nyumbani na ya kibinafsi kwa joto na uwazi. Muunganiko wa leo unasisitiza umuhimu wa usalama wa kihisia na kulinda maeneo ya kibinafsi. Leo unaweza kujihisi kuhamasika kubadili mapambo au kupanga na kubadilisha mazingira yako kuwa mahali pazuri pa kupumzika. Katika kazi siku hii ya leo, itabidi uwe na uwezo wa kulinganisha hisia na vitendo. Onyesha tabia ya utulivu hasa wakati wa majadiliano. Masuala ya mahusiano yanahitaji hisia za uangalifu na ufahamu. Mazungumzo ya dhati yanaweza kutatua masuala yaliyokuwapo. Amini hisia zako zitakuwa mwanga wa kukuongoza. Upande wa kifedha siku hii ya leo, wekeza polepole ukizingatia ukuaji thabiti wa muda mrefu badala ya faida za haraka. Upande wa kiafya siku hii ya leo, zinaweza kuwa na manufaa shughuli za kimwili kama kutembea au kunyoosha viungo ili kudumisha mtiririko wa nishati. Nishati ya leo inasaidia kudumisha afya ya kihisia na ukuaji wa kibinafsi. Jihusishe na kuunda uwiano ndani yako ili uweze kutoa huruma na msaada kwa wengine. Kwa ujumla, kulea ulimwengu wako wa ndani kutaleta hali ya utulivu na nguvu. Rangi ya bahati ni nyeupe, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni rose, manukato ni vanira. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya 5 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo tarehe 2 Machi 2025 inaangaza mwanga kwenye kujieleza kwako na ubunifu wako. Nyota zinaungana kwa faida yako ikiwa unafanya kazi kwenye miradi ya sanaa au mawasiliano ya umma. Ruhusu mvuto wako na kujiamini kuongoza njia. Unaweza kuvutia umakini au utambuzi ambao umekuwa ukiutafuta. Hata hivyo, kuwa makini na kiburi kisichoweza kushirikiana na wengine. Timu itakuwa na manufaa, hivyo tathmini maoni ya wengine. Katika mahusiano ya kibinafsi siku hii ya leo, upande wako wa kucheka utaboresha mwingiliano, lakini kumbuka kutoa subira ambapo inahitajika. Upande wa kifedha siku hii ya leo, pima uwekezaji wowote kwa umakini kabla ya kujitolea. Hasira za haraka zinaweza kusababisha hatari zisizo za lazima. Fuata matumizi yako kwa umakini kuhakikisha kuna uwiano kati ya matumizi na akiba. Upande wa kiafya siku hii ya leo, tumia vipengele vya ubunifu kwa ajili ya kupunguza msongo. Uchoraji, muziki au uandishi unaweza kuwa tiba bora. Furahia kuwa kwenye mwangaza, lakini pia chukua muda kutafakari kuhusu malengo ya muda mrefu. Kwa kulea kila mmoja binafsi na uhusiano, utaweza kukabiliana na nishati ya leo kwa njia ya uwiano na kujiridhisha. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni yasmin, manukato ni sandalwood. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya 6 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Tarehe 2 Machi 2025 inakualika kuunganisha usahihi na ubunifu. Leo inatoa mchanganyiko mzuri wa ufanisi na mawazo mapya, na hivyo ni siku bora ya kushughulika na miradi inayohitaji maelezo na ubunifu. Huwezi kupata kuridhika kwa kupanga tena eneo lako la kazi au kuunda mikakati mipya kazini. Mawasiliano yanahitaji busara, waandae wenzako kwa uwazi na kwa uangalifu ili kuboresha tija. Katika mahusiano ya kibinafsi siku hii ya leo, tafuta uwiano. Ingawa ni muhimu kueleza mawazo yako, kusikiliza kwa kina kutaleta nguvu katika uhusiano. Upande wa kifedha siku hii ya leo, zingatia usalama wa muda mrefu badala ya faida za muda mfupi. Afya na ustawi ni muhimu leo. Tafakari kupanga mlo au kuanzisha ratiba mpya za mazoezi ili kusaidia nguvu zako. Shiriki katika shughuli zinazopunguza mawazo kama vile kutafakari au kuandika ili kudhibiti msongo wa mawazo. Kumbatia nguvu zako za kianalizi ili kukabiliana na changamoto huku ukibaki wazi kwa msukumo wa ghafla.
Kwa kudumisha mtindo huu wa kazi, unaweza kuboresha siku yako ukichanganya hatua za kimetodolojia na ubunifu kwa matokeo yenye mafanikio. Rangi ya bahati ni samawati, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni lavenda, manukato ni maji ya lemon. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya 7 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Tarehe 2 Machi 2025 inakuomba kukumbatia usawa kati ya ulimwengu wako wa ndani na mwingiliano wako wa nje. Leo jenga amani ndani yako na ionyeshe katika uhusiano wako. Katika kazi, ushirikiano ni muhimu. Husisha wengine katika maamuzi ili kukuza mazingira ya msaada. Tumia ustadi wako wa kidiplomasia kusuluhisha migogoro, kuhakikisha sauti za kila mtu zinasikilizwa. Katika mahusiano siku hii ya leo, onyesha udhaifu na kuamini jambo ambalo linaweza kuimarisha mifumo ya kihisia. Upendeleo wako wa kisanii umeongezeka, hivyo leo ni siku nzuri kwa shughuli za ubunifu au kuonekana kwa mazingira yako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fikiria maamuzi bora. Ni busara kupanga kwa mahitaji ya baadaye huku ukijivinjari na raha ndogo. Afya yako inapata umakini, hivyo lengo lako liwe kwa shughuli zinazokuza usawa kama vile kareti au kutembea kwa umakini. Fanya tafakari kuhusu usawa wa maisha yako ukitambua maeneo yanayohitaji marekebisho. Balansi ya matamanio yako na uhalisia itaendelea kudumisha amani na maendeleo. Leo nishati na kuhamasisha kuleta vipengele vya utulivu katika kila kipengele, ukilinganisha amani ya ndani na usawa wa nje. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni rozi, manukato ni vanira. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Tarehe 2 Machi 2025 inakualika kujitosa katika tafakari ya kina na mabadiliko. Mseto wa nguvu wa nyota unakuhimiza kuangalia mabadiliko gani ni muhimu kwa ukuaji wa kibinafsi. Jitose katika miradi kwa shauku, lakini hakikisha kwamba nguvu zako kali haziwashinikizi wale wanaokuzunguka. Katika kazi siku hii ya leo, leo ni siku nzuri ya kufikiria mikakati. Tumia uelewa wako kutambua fursa zilizopo chini yako leo. Katika mambo ya kibinafsi, udhaifu unaweza kuimarisha uhusiano. Mazungumzo ya wazi yatatoa njia ya kuponya majeraha ya zamani. Upande wa kifedha siku hii ya leo, angalia uwekezaji au madeni kwa umakini ili kugundua uwezekano mpya wa upangaji wa kifedha. Upande wa kiafya siku hii ya leo, shughulika na usimamizi wa msongo wa mawazo. Shughuli kama yoga au mazoezi ya kupumua kwa kina yanaweza kutoa usawa. Kadiri hisia zako zitakavyokuwa juu, tumia nguvu zako katika shughuli za ubunifu au miradi inayohitaji umakini. Acha yale yasiyokufaa na kubali mabadiliko na kuachilia. Karibu leo kwa moyo na akili za wazi, ukiruhusu nishati za mabadiliko kuongoza kwenye njia za kuzaliwa upya kimaisha ya kihisia na hatimaye kukuza ukuaji na uelewa. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni sandalwood, manukato ni jasmine. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Tarehe 2 Machi 2025, nyota zinakualika kwa ajili ya adventure kupitia maarifa mapya na uzoefu. Iwe ni safari za kimwili au uchunguzi wa kiakili, hamu yako ya kujua inapata ardhi nzuri ya kustawi. Katika kazi siku hii ya leo, ubunifu ni mshirika wako. Kumbatia suluhisho zisizo za kawaida ili kujitofautisha. Hata hivyo, hakikisha umakini wa kutekeleza kwa bidii ili kudumisha heshima. Katika mahusiano siku hii ya leo, ukweli wako wa moja kwa moja utajenga uhusiano bora. Shiriki mawazo yako, lakini kuwa na hisia kwa mitazamo ya wengine. Upande wa kifedha siku hii ya leo, angalia upeo wa muda mrefu kabla ya kujiingiza katika biashara za kubahatisha. Upande wa afya siku hii ya leo, tumia nguvu zako katika shughuli za kimwili ambazo pia zitajaza roho yako kama vile matembezi au dance.
Nishati za leo zinakuambia kutazama kwa upeo mpana, zikitaka upanuzi wa wigo wako na kuvunja utaratibu wa kila siku, sambamba na kukubali mabadiliko ya ghafla, lakini weka usawa na busara. Kuwa wazi kwa fursa mpya huku ukiendelea kuzingatia malengo yako ili kufikia ukuaji na kutosheka. Linda roho yako ya kuona mbali kwa kujitunza na kuchunguza, ikichochea mwanga wa ndani. Tarajia kutokea kwa mambo yasiyotarajiwa na acha safari hii ikuelekeze kwenye mikutano ya kipekee na ya kuinua ambayo itaongeza mtazamo wako wa maisha. Rangi ya bahati ni lila, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni lavenda, manukato ni rose. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Tarehe 2 Machi mwaka 2025 inakualika kutazama misingi yako, iwe ya kitaaluma au kibinafsi. Nishati za leo zinasaidia mipango ya muda mrefu na muungano wa rasilimali. Katika kazi siku hii ya leo, tafuta fursa zinazotoa uhakika na ukuaji. Bidii yako italipwa kwa wakati wake. Mawasiliano yanahitaji usahihi na uvumilivu. Sikiliza kama unavyozungumza ili kuimarisha ushirikiano. Katika uhusiano wa kibinafsi, uongozi kwa uvumilivu badala ya mamlaka unajenga imani. Malengo ya kifedha yanapaswa kuwa ya vitendo. Jielekeze katika kujenga akiba badala ya kuchukua hatari. Upande wa afya siku hii ya leo, utaratibu na nidhamu ni washirika wako. Fikiria kuingiza shughuli zilizo na mpangilio kama vile mazoezi ya uzito katika ratiba yako. Sawa na maombi yako, hakikisha unapata mapumziko ya kutosha ili usijisikie kuchoka sana. Samini vitendo vyako, tumia leo kujenga mipango yako, itaimarisha njia yako mbele. Kwa kutunza uvumilivu na msisitizo, unapata funzo la leo likiwa na manufaa katika kujenga msingi thabiti wa mafanikio ya baadaye na furaha ya kibinafsi. Amini katika kupanda kwako polepole, ukijua kila hatua inaimarisha safari yako. Rangi ya bahati ni dark green, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni sandalwood, manukato ni cedar. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Tarehe 2 Machi 2025 unashauriwa kukumbatia ubunifu huku ukitengeneza uhusiano wa kijamii. Leo ni siku bora ya kuchunguza mawazo ya kisasa katika mazingira ya kibinafsi na ya kitaaluma. Uwezo wako wa kufikiria mbele uko kileleni. Hivyo shiriki mawazo haya na watu wanaoshirikiana na wewe. Ushirikiano utaimarisha malengo yako ya maono, lakini hakikisha unajumuisha maoni mbalimbali unapokusanya mitazamo tofauti. Uhusiano wa kibinafsi unafaidika na wazi wazi. Shiriki ndoto zako na usikilize wengine ili kupata msukumo wa pamoja. Maamuzi ya kifedha yanafaa kutumia mbinu zisizo za kawaida, lakini hakikisha kuwa na mpango mbadala katika hali ya dharura. Afya yako itafaidika na shughuli zinazochochea mwili na akili kama vile sanaa za kupigana au ngoma. Nyota zinakutia moyo kuingiza uhalisia katika kushirikiana na jamii, ukijenga uhusiano unaoelekea kwenye ukuaji wa pamoja. Sawa na maono yako ya baadaye, hakikisha unachukua hatua za vitendo leo ili kufikia malengo yako. Tumia roho yako ya ubunifu kujenga njia zinazolingana na maadili yako binafsi na matarajio ya jamii, na kwa hivyo kuleta mabadiliko ya maana. Rangi ya bahati ni ya bluu, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni lavenda, manukato ni peppermint. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Tarehe 2 Machi 2025, nishati za angani zinakuunganisha kwa njia ya kipekee ili kuboresha uwezo wako wa kihisia na ubunifu. Hii ni siku ambapo ndoto zako na mawazo yako yanaweza kugeuzwa kuwa ukweli kupitia hatua maalum. Katika kazi siku hii ya leo, amini hisia zako unaposhughulikia miradi. Leo ni wakati wa kutafuta suluhisho za kisanii. Uhusiano wa kibinafsi unafaidika na huruma na kuelewa. Hisia zako za asili ni daraja linaloleta uhusiano wa kina. Upande wa kifedha siku hii ya leo, Lengo lako liwe kupata usalama kwa uchambuzi wa kina badala ya kufanya maamuzi ya haraka. Katika afya siku hii ya leo, shirikiana na shughuli za kurejesha nguvu kama kuogelea au kutafakari ili kudumisha usawa wa kihisia. Leo inakuhimiza kujitosa katika shughuli za kisanii, iwe ni uchoraji, uandishi au muziki. Acha msukumo uongoze hatua zako. Kadri unavyoendelea na mabadiliko ya leo, kubadilika na kuwa na ufahamu ni muhimu. Kufanya mabadiliko kwa kutumia ndoto zako na kuwa na mtizamo wa kimantiki kutawezesha matokeo bora. Tumia uwezo wako wa asili wa kuhisi zaidi ya kilicho juu ili kuunda usawa wa ndani na nje ya maisha yako. Kwa kukumbatia ubunifu na uhalisia, unajiandaa kuweka msingi mzuri wa matumaini na malengo yako ya baadaye. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni vanira, manukato ni jasmine. Huo ndio utabiri wako leo Jumapili tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2025. Basi ni kusihi usikose kusubscribe, kulike na kukomenti na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapoweka video zetu. Mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema wa vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwaheri, bye bye.